Kama nilishikwa ugoni ni mambo binafsi, nililipa faini milioni 10. Kwani kuna mtu nilimwomba hela? Kuna mtu nilimwomba hela? Acheni kunichafua. Na vingine wanaongea hawana ushahidi navyo. Kwa hiyo vitakapoendelea nitampeleka mtu mahakamani. Naitwa Dr. David Msuya, ni mwenyekiti wa bodi ya kilimo cha kahawa kwenye mradi wa PAMIT, lakini pia ni mkuu wa chuo cha ufundi zangu. Mimi ni mgombea wa urais nafasi ya shirikisho bodi, shirikisho la filamu hapa Tanzania. Toka walipotangaza na sisi tulishachukua fomu hizo, lakini tunapewa taarifa kwamba zoezi hilo limesimamishwa, uchaguzi huo hautafanyika tarehe 13 kwa maana ya umesimamishwa. Mimi naipongeza serikali kwa kusimamisha, lakini napenda tu kuishauri serikali kama wanataka kuliongoza shirikisho la filamu Tanzania waache kuwasikiliza baadhi ya wasanii ambao si wapiga kura bali wanaendelea kuwagawa waigizaji au wasanii. Kwa nini wanaendelea kuwagawa? Wanaendelea kuwagawa ni pale viongozi wanapoendelea kupigiwa simu na wasanii hao kwa urafiki wao, alafu akabadilisha utaratibu ule ambao upo kwenye kanuni. Jambo hilo haliwasaidii wasanii. Jambo hili linaendelea kuwafanya maskini wasanii waendelee kubaki kama hawana baba, kwa sababu kama wasanii kama wana baba, shirikisho ni shirikisho huru, haliingiliwa na serikali. Serikali inahitaji kupokea mgombea alopitishwa na hayo mashirikisho akaitwa neno rais. Lakini leo serikali ikisimamisha uchaguzi kwa sababu tu za watu ambazo hazina mantiki yoyote, bado wanaendelea kuwagawa watu. Wamesafiri hapa kwenda Dodoma kuonana na viongozi kwa lengo tu mojawapo ili uchaguzi uendelee kubabaika. Mimi ninachoiomba serikali iache kukumbatia kikundi cha wasanii, wanyoke baadhi ya viongozi. Na hili waziri awe makini sana kama anataka kuiongoza shirikisho la filamu Tanzania, kama wanataka kuiongoza shirikisho la filamu Tanzania na kuwaunganisha wasanii wa Bongo Movie Tanzania au kufanya yale yanayotakiwa kwa mujibu wa kanuni, basi wajitahidi sana kila kitu kifanyike kwa uwazi, badala ya baadhi ya wasanii kwenda kuonana na viongozi bila utaratibu wowote. Wakiendelea kupokea viongozi, hii inaligharimu shirikisho, inagharimu gharama. Zile kamati kwa vyovyote zimetumia gharama zilizo kamati za uchaguzi, manake zimetumia gharama machapisho ya fomu, kufanya nini. Sasa leo unaposogeza mbele, watu wengine tumeacha safari za kusafiri, tulikuwa tunaenda nje, lakini tumeshindwa kusafiri kwa sababu tulikuwa tunasubiria uchaguzi. Leo wanakuambia uchaguzi umeahirishwa. Mimi binafsi haijanibariki huu utaratibu. Lakini tatu, wanaotuharibia shirikisho la filamu Tanzania ni wapiga debe ambao si wapiga kula. Wao wamewakumbatia viongozi, na hawa viongozi ambao wanakumbatiwa ni vyema sana wakasimama kwenye haki ili waiongoze. Leo hii unaweza kaona shirikisho letu hapa Tanzania, shirikisho la filamu na shirikisho la mziki lina nguvu, shirikisho la mziki kwa sababu wana umoja, lakini shirikisho la filamu halina umoja. Ni kwa sababu gani? Wana viongozi ambao si wa kweli. Ni kwa sababu kila mtu anaangalia mambo yake, sio kusaidia ili shirikisho. Na hii serikali ili iweze kulisaidia shirikisho ni lazima hao wasanii wao wamoja, ni lazima wapate msanii mmoja, nani wawe msanii ambaye anaweza kuwaongoza kuwa nia moja, lengo zuri na kuwaweka pamoja ili serikali iweze kuwasaidia. Lakini kwa mfumo huu tunaoenda nao, kiongozi huyu anakuwa na hawa, kiongozi huyu anakuwa na hawa, aidha wasanii wenyewe hatupendani, hamshikani, hamshikamani. Hili ni jambo baya sana. Mimi binafsi nimeona kuna watu wamenichafua kwenye grupu la shirikisho, wamenichafua, wanasema mimi sioni vizuri. Ni kweli nimefanyia operation 3, sioni vizuri kwenye macho yangu, lakini mimi sio mtendaji, nimegombea urais, mtendaji ni katibu. Lakini wajue CV yangu ni kubwa. Mimi nina shahada ya udaktari nilipata Makerere University. Mimi nina shahada ya tunzo ambayo nilipewa na marehemu Mengi ya uandishi bora hapa Tanzania. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shirikisho la kilimo cha kahawa, nimewatajia hapa. Mimi huyu, hizo kazi zote nazifanya mimi. Mimi ni mwalimu, mimi ni mdau wa sheria hapa Tanzania, mimi ni balozi wa watoto bara la Afrika ambaye natetea watoto peke yake, watoto wanaosoma mashuleni.
Mkutano ule nashiriki mimi peke yangu kutoka Tanzania kwenda Nigeria. Leo unaniambia mimi si msomi. Mnamtaka nani? Walimteua Steve Nyerere, wakamwambia Steve Nyerere darasa la 7. Haya, mimi nimewakilisha vyeti vyangu vyote vya vyuo, cheti cha form 4. Mimi ni mseminari, maisha yangu mengi yametumia useminarini. Na mheshimu Mungu, nimeishi seminari kuu pale Peramiho miaka mingi nimekaa ya ujana wangu. Sasa wanataka mtu wa aina gani? Mimi sina njaa, sigombei kufata hela. Mimi sina njaa. Nagombea kule kama wao wana maamuzi ya kumchagua mtu anayempenda. Lakini nia yangu ni waunganishe wasanii, niongeze fursa. Nimeshagundua Tanzania tuna changamoto ya uuzaji wa kazi zetu ikiwemo filamu. Basi mimi nitaka nipanue kupitia chama cha usambazaji kifanye kazi moja ya kusambaza kazi za wasanii hata kwenye mabasi, zinunulike kwenye maflashi. Nilete wawekezaji kutoka nje waje wawekeze Tanzania, soko la filamu liwe kubwa, soko la tamthilia liwe kubwa, masoko yetu yawe bora, wasanii tuongee lugha moja ili serikali tuamini. Lakini si watu wanaanza kuchafuana, huyu alishikwa ugoni, huyu kama nilishikwa ugoni ni mambo binafsi, nililipa faini milioni 10. Kwani kuna mtu alimuomba hela? Kuna mtu alimuomba hela? Acheni kunichafua. Na vingine wanaongea hawana ushahidi navyo. Kwa hiyo vitakapoendelea nitampeleka mtu mahakamani ili athibitishe. Ninawajua wote mnaonichafua kwenye grupu la Baraza Kuu. Ninawajua wote mnaotumwa na watu kunichafua. Wengine ni rafiki zangu, ninawafahamu. Lakini nataka niwaambie, nina kila kitu mnachokifanya ninakifahamu. Mimi sina njaa, nilitaka tu nifike huko, uwezo ninao. Nilitaka kuweka mfuko wa shirikisho. Shirikisho lazima liwe na fedha. Vyama vyote vinavyounda shirikisho lazima viwe na mitaji. Vikikosa mitaji, mtaendeshaji shirikisho hamna hela. Mtaendelea kugombana na serikali. Mkienda kugombana na serikali, serikali inakupa hela wewe kwa mipango ipi? Haiwezekani. Serikali ina nia nzuri. Unaweza kuona Mheshimiwa Rais Mama Samia ameamua kutoa fedha kwenye mfuko wa sanaa, lakini bado kuna watu hawaoni hayo. Sasa sisi kama wadau wa serikali tumeamua kuingia kwa sababu uwezo, nia tunayo. Nani ana CV nzuri kati ya watu wote waliogombea pale? Mwenye CV kama mimi nani? Hayupo. Lakini kuna watu wakabishana wakafanya hivi. Hiyo kitu inawaumiza wasanii. Yaani sio nyinyi ambao mnapenda kukimbilia kwa viongozi kuongea umbea wenu. Hapana. Inawaumiza wasanii wanaopenda maendeleo. Kuna wasanii wanapenda maendeleo.